Hapa nimezuiliwa kusafiri kwenda kwenye msiba wa Baba Raila Amolo Odinga kwenye mazishi, na nilipata taarifa hizi tangu jana kwamba kuna mpango wa kunizuia. Immigration ya Tanzania ilikuwa inajipanga kunizuia, na tangu jana nilipokuwa nasafiri, nilipofika Mwanza nimeona kulikuwa na ukaguzi ambao sio wa kawaida. Hata nilipofika Magu leo asubuhi gari yangu imekaguliwa yote, na yule aliyekuwa ananikagua akatoa signal kuambia wenzake kwamba huyu mtu amepita, na baadaye nilianza kufuatwa na gari nyuma, Land Cruiser ambayo ni dark blue, ambayo tumeachana makutano yenyewe ikaelekea njia ya Musoma, mimi nikaja hivi. Nilipofika kwenye boda ya Tanzania, wakati naingia wamenikagua tena na wakatoa signal, na baadaye nikafuatwa na afisa mmoja anayeitwa Sonda hapa. Wakati nakuja kugonga passport, amechukua passport yangu, wamenizuia. Kwa hiyo hapa mnaniona niko kwenye one stop border ya Isebania. Wamezuia mimi kusafiri bila sababu, kwa sababu hoja yake ni kwamba anasema mimi nina kesi Tanzania, kwa hiyo siruhusiwi kusafiri. Nimemwambia mimi nimetunga sheria, nimekuwa mbunge. Ni sheria gani inayosema mtu akiwa na kesi haruhusiwi kusafiri? Kwa sababu mimi natakiwa kwenda tu siku ya kesi mahakamani, nikimisi siku ya kesi ndio kuna shida. Nikamuuliza kama ana namba ya kesi, hana. Nikamuuliza kama ana barua yoyote kutoka mahakamani ya kunizuia, hana. Nikamuuliza nani aliyemwambia, hana. Amechukua pasipoti yangu ameondoka nayo na wamesema siruhusiwi kusafiri. Kwa mimi niko hapa nasubiri wanipe maelekezo mengine na tujue ni kwa nini wananizuia mimi kwenda kwenye mazishi. Na haya ni mambo mabaya kabisa, kwa sababu hivi ni vitendo vilivyofanywa na wakoloni, kuzuia mtu kwenda kufanya kwenye mazishi. Mazishi ni ibada. Amekufa kiongozi mkubwa sana wa kimageuzi ambaye sisi wengine ni kiongozi wetu, tunamwenzi, tunamheshimu, ndio maana tumesafiri all the way. Lakini la pili, mimi sio mtu ambaye naweza kukimbia. Mimi siwezi kukimbia nchi yangu. Nimesema tena na tena kwamba sitakimbia hata siku moja kwenye nchi yangu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya. Kufanya siasa za upinzani sio kosa, kupinga serikali sio kosa, kumpinga Rais Samia kwa hoja sio kosa. Kwa mimi siwezi kukimbia, nahitaji waniruhusu niende kwenye mazishi Bondo, na kesho nitarudi. Kama wananihitaji basi wanichukue, vinginevyo mimi siondoke hapa, kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama mnataka kuniua vile vile sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige. Wanipige nini? Nimekosa nini? Kwa lipi? Kwa lipi? Sema mnachotaka. Pingana na Samia. Sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu, no. Mimi ni kiongozi, hamwezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, una maelezo.
Mtu anaenda msibani.
Tell me, kwa nini unachukua pasipoti yangu?
Mwandikie, mwandikie. Mwandikie kwa sababu mmekuja hapa mmejihami.
Niambie, why are you taking my passport?
Mwandikie kwamba bana hutaki kwenda.
You should tell me.
No.
Kwa nini unachukua pasipoti yangu? Why?
Mpe arudi nayo wilayani.
Kwa nini unanizuia? Mimi nataka kwenda kuzika.
Mpe arudi wilayani. Wewe mpe arudi wilayani.
Kwa nini? There is a choice to keep quiet, you be safe, uwe kwenye government, but there is choice ya kuwa kwenye maumivu kwa sababu unapigania watu. And we live by the consequences of the choices that we make. And I make a hard choice, najua consequences zake. Kora mtu asifikiri kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sijui kama nimekatwa kichwa. No, na nimekuja Kajuni, nimetumia taratibu kupita hapa kwenu. Huu mpaka wote ni porous. Na mimi hapa ni kwetu. Mzee, ni kwetu ni hapo. Kitakasembe hapo babangu ndio amezikwa. Kwa hiyo nimesoma hapa Nyamaharaga shule ya msingi hapo. Kwa hiyo I know this border.
Na Sirari ni ndugu zetu, tunategemeana. Leo tukienda pale tunanunua matunda, wanakuja wanachukua TV hapa bei nafuu, tunawapa wanaangalia. Sasa mimi naomba niulize kitu kimoja. Kuna kitendo ambayo maaskari wa Tanzania wamemfanyia Mkenya mwenzangu ambapo ni bodaboda. Wamepiga mjamaa mpaka amejikojorea. Chanzo ni nini mpaka hicho ni kitendo gani? Sisi wenyewe wanajenga uhasama kati ya sisi wenyewe. Sisi ni ndugu. Huwezi ukasema kwamba wewe ni Mtanzania hauna undugu Kenya. Hakuna. Hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukaongea. Wote hapa Tanzania tunategemea. Naomba nisikilize Mheshimiwa Rais wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Kenya. Sisi Kenya kwa kweli, mimi niongee kweli, Kenya sisi tushazoea matiagas. Na Kenya sisi tunajua kwamba ni nchi ya amani na demokrasia. Unasema kwamba Tanzania mna amani, hakuna amani ndugu yangu. Kwa sababu gani? Tanzania mpaka amefika Kenya, leo mnakuja mnasema kwamba asiende Bondo kwa baba. Kwa ufupi naongea kitu kimoja. Kwa ufupi naongea kitu kimoja kwamba Mheshimiwa John Heche endapo kama amefika Kenya, usibani ataenda. No reform, no reform, no reform, no reform, no reform, no fear, no fear. Msuluhishi wa Raila Odinga wakati anapofanya kura urais, ukaenda kusuluhishwa tena, huyu huyu amesema anaenda kupewa pole, unazuiliwa asiende kupewa pole. Mheshimiwa Rais, ni kweli?
29 tena mtu anaona yeye wamekufa wale 20 jana, mtu atoki. Mnanielewa? Kwa sababu pale watakuwa wachache, itakuwa rahisi kupigwa vilivyo, watapigwa mpaka watateketea. Kwa wale wa tarehe 29 wataona msiingie huo mtego. Kama kweli watu wana nia ya kukomboa nchi, kwa sababu tarehe 29 si wanatoka wapiga kura na waandamanaji watatoka kwa pamoja. Kwa hiyo nyomi litakuwepo. Kwa hiyo kama kweli watu mnanuia kuitoa CCM madarakani, wewe ukaende tarehe 26, wewe unajitaka kweli? Nyie hata nyie mnapeana moyo, tarehe 26 mtaenda wangapi? Kwa si tumenadi kote huko miezi mitatu, tumenadi kote tarehe 29, wewe ukatoke tarehe 26. Wakipigwa watu 30 alafu wanawekwa kwenye ma TV kama mfano, inakuwa ni nzuri propaganda ya CCM kuwarudisheni wenyewe nyuma wale wa tarehe 29, mtaogopa kutoka. Mmeshanielewa? Yaani cha msingi iwe tarehe hiyo hiyo, ila tuwe wengi. Tuwe wengi. Yaani hapa kazi inayotakiwa ni kupeana moyo na kumwambia mwenzako tarehe 29 toka toka na kitu hiki. Wewe toka toka na kitu hiki. Wapiga kura nao watakuwepo wengi. Kwa hiyo wale wapiga kura wanakuja kuungana na sisi. Hiyo ni nakwambieni, hiyo ni 100%. Wapiga kura wataungana na sisi. Wapiga kura wanasubiri vibe tu. Sasa mkianza kutoka tarehe 25, eti 26, hapo sijui labda kama ni tarehe 25 mtu amechoma labda kisheli hapo akapotea, hapo sawa, lakini sio kutoka kwenda kuanza fujo. Hapana. Mimi nasema hivyo hapana, mtakuwa mmeisaidia CCM kwenye propaganda, kwa sababu watawakamata vijana hata 40 watawaweka kwenye ma TV yao yote, sijui Wasafi, si wapi, watawatangaza tangaza. Kama mnataka kuona, kama mmeshaona, mmeona leo, mmeona jana wale mabalozi wa Marekani, si umeona imeriki ile ya mabalozi wa Marekani kukamatwa, wanaleta sijui wa Mexico kwenye maandamano.
Tumeiona, tumeiona.
Umeona kile kitendo kama kimekwenda viral.
Tumeiona. Kimeriki.
Sasa na sisi kimekwenda viral kwa sababu nini?
Kimeriki hapo imekwenda viral ya. Yeah.
Wamekuwa kama watuhumiwa wale mabalozi. Sasa na sisi tukishaenda tarehe 26 tukakamatwa watu 40, tutatumiwa kwenye vyombo vya habari kama tulivyowafanya hao mabalozi. Si mmeona walivyofanyika mabalozi? Kwa hiyo Marekani saizi ataanza uchunguzi, kwa nini mimi nina balozi yenye rushwa hapa? Au wamekuja hizi balozi za rushwa rushwa. Kwa hiyo ile ni picha unajua mbaya sana ile. Ile ya jana. Unajua ni doa kwa
Kaka Sama, Kaka Sama, Kaka Sama.
Unajua kama tayari mpaka sasa hivi Tanzania balozi za Marekani zinahamishwa, zinafungwa. Una habari hiyo? Balozi za
Walete kati. Walete kati.
zinapelekwa Kenya.
Walete kati.
Zinafungwa za Marekani zinapelekwa Kenya.
Walete kati.
Nimeiona hiyo. Tuendelee kaka Sama.
Nasema sasa hiyo ndio walete kati. Sasa msiingie hii mitego. Hii mitego ya mtu kukuambia utoke tarehe 29, 26. Mimi wakati mwingine ndio maana mimi nawapigaga nyundo watu kama hao. Wanasema kwamba sisi tuna uwezo ukawaambia watu waende tarehe 29, tarehe 25 wakati jambo letu ni tarehe 29. Sisi ni kupanga tunatoka usiku au tunatoka saa 12. Hicho sasa hivi muda uliobaki, kama mtu kweli ana nia ya kuandamana, muda uliobaki ni wa kumotivate. Muda wa kumotivate. Sijui kwa Kiswahili tunasemaje, mambo mnajua, yani kuhamasisha, sijui ni kuhamasisha, eh? Sasa hivi ni muda wa kuhamasisha, yani kuhamasisha kwamba tunatokaje. Kama nilivyosema jana, tuwazuieni watu wetu saizi kwanza kusoma habari za CCM kwenye vyombo vya habari au media. Acha. Ukikuta si polisi ametokeza zi kuongea ongea, usipite nayo hii habari. We nenda kwenye habari ya Sativa, nenda kwa Mange Kimambi, nenda kwa Maria Sarungi, nenda kwa watu ambao wanakuletea vitu vyako vya kukufurahisha. Achaneni na kudili sana na propaganda za CCM. Propaganda za CCM ndio hizo zinazosema kwamba vijana wanne wakamatwa wamekufa porini. Hii ni kuwaogopesheni. Hii ni kuwaogopesheni. Niliwaambia hata asubuhi, kama vile wanavyo nini, kama miradi yao wanapomtumia saizi, wanaenda kumwambia eti amfate baba yake Akwilina mapolini kule akamhoji. Akwilina aliuliwa na watu wa CCM, walimpiga nani bastola kichwani. Leo ile kesi ilikuwaga ya watu wa Chadema. Leo imeanza hii vuguvugu eti CCM, eti wamekuwa rafiki na baba yake Akwilina CCM. Nyie muone kama ni uongo huo? Eh? Ni uongo huo. Kwa nini mwanzoni hawajampa huduma baba yake Akwilina kipindi wamemuua mwanae kwenye vuguvugu? Hii wameileta kwa sababu ya kuwatisha. Wanataka kuwaogopesheni nyie. Hapa saizi hizi siku 10 CCM wanatengeneza mazingira ya kuwaogopesha. Ndio maana unaona polisi anaenda nyumba kwa nyumba saizi, haendi kwa fujo. Waulizeni watu saizi mitaani. Saizi polisi anaenda nyumba kwa nyumba anagonga, kwa nani hapa? Kwa mzee Daudi. Yupo, ametoka, yupo mke wake. Polisi eti polisi wanakaa kiti hivi na mama mwenye nyumba. Sasa tunatoa darasa wazuie wanao wasiende kabisa kutoka kufanya fujo. Saizi imepigwa hiyo ya nyumba kwa nyumba. Sasa sisi tunachotakiwa tufanye vipi? Na sisi tumotivate. Tuna motivate vipi sisi? Sisi tusomeni habari za Mange Kimambi kila wakati. Someni Sativa, zile ambazo zinakupa nini? Zinakupa power. Usisome ambazo zinakudidimiza. Sijui vitu toa piga kama sisimizi. Hayo mahabari gani hayo? Pita nayo tu, pita. We kasome zile unazozikuta mbele ambazo zinakupa nguvu kwamba bane ukikutana na kituo cha mafuta pitia. Zile ndio za kumotivate. Lakini hivi mkianza kuwasikiliza sikiliza watu wajinga wajinga, anayekuja na kusema kwamba eti kwamba tokeni tarehe 25, mimi wakati mwingine nasema anaweza kuwa ni mtu wa CCM katumwa. Kwangu mimi mawazo yangu mimi yanavyonituma ni kwamba ni mtu wa CCM au ajui, na kama ajui asije akarudia kitu kama hicho, kwa sababu watakao toka tarehe 26 watakuwa wachache, kwa sababu hawajui hiyo tarehe. Kwa hiyo watapigwa vilivyo, alafu watawekwa kwenye mavyombo ya habari. Sasa itakuwa ndio gumzo la siku 10 zote. Sasa nani atatoka tena? Ameona mtu kakatwa sikio, mtu kakatwa pua, nani atatoka? Lakini tutakapokuwa nyomi la kufa mtu, nyomi la kufa mtu, nyomi la kufa mtu lile lenyewe, eh? Umeshanielewa? Hiyo ndio italeta nini? Italeta nguvu. Italeta naaibika. Balozi anahojiwa kabisa, na unamjua Polepole, simjui. Kama hili jamaa hili lililoweka sanamu inajiita si home nani, hawa ndio wale ambao wanahongwa na serikali. Huyu anayesema kwamba sisi tunaoongea ni mambo ya kifara, hao ndio wanaohongwa na serikali. Ni wale wanakula hongo. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa sababu hiki kitu tunachoenda kufanya sio dhuluma wala sio dhambi, ni uonevu.
Hiki kitu kinachoenda kufanyika ni uonevu, ni uonevu uliokithiri ndio kinaenda kufanyika saa hizi, sio dhuluma. Kwa mtu ambaye ana akili timamu, huu ni uonevu. Watu wameonewa tangu miaka 64. Huu ni uonevu. Watu wanaenda kuupinga uonevu. Kwa sababu gani tunasema ni uonevu? Watu wanauliwa bila kupelekwa mahakamani. Watu wanafungwa kamba kwenye vifurushi, wanatupwa ziwani. Alafu mtu anapokuja kusema hapa eti tunachochea vita. Unachochea vita gani wakati ndugu yako kafungwa kwenye kiroba? Unachochea vita gani wakati unaona sasa pole pole huyu hapo? Mnaona Tundu Lissu kapigwa marisasi. Unachochea nini? Leo Heche tu kakataliwa kwenda kuzika, lakini wenyewe wanaenda. Ina maana wenyewe tu ndio wateule wa Mungu. Ina maana wateule wa Mungu ni CCM tu. Heche anashindwa tena. Heche ndio anaweza kuwa mtu wa muhimu kwa Raila kwa sababu wanakaa jirani. Tarime na Kisumu ni pua na mdomo. Anaweza kuwa labda yeye ndio wa muhimu zaidi kwa sababu pale ni jirani kabisa, na nadhani kwenye utoto wake anaweza akachezea Kenya akarudi jioni kulala. Lakini leo wanamzuia kwenda. Wanamzuia kwenda kwa sababu nini? Ili ataenda akatengeneze impact kule. Chadema itapata shavu kule kwenye kifo. Sasa hivi ni ujinga tu. Wanawazuia kutoka kwa sababu ni ujinga, kwa sababu wao hawapendwi. Wanaona wanaopendwa hao watakuja watatupunguzia kasi. Kuna kosa gani la kumkamata Heche asiende kumzika Raila? Kulikuwa kuna tatizo gani? Sasa mtu anayekuja hapa anasema labda sisi tunaongea mambo ya kipuuzi, anaweza akatupa sababu? Atupe sababu, kwa sababu katiba inasema maandamano ni halali kisheria. Katiba hiyo hiyo inasema uchaguzi kufanya ni halali kisheria. Sasa nani ambaye ana makosa hapo? Ana makosa, mwenye makosa anezi tawala zile sheria. Anatakiwa azigawanye sasa. Hao wanaotaka kutiki wapo na ambao hawataki wapo. Kwa hiyo sasa tunawagawiaje usawa? Tuwape usawa, wasikilizwe. Wewe watu wanauliwa kila kukicha, kila kukicha, rais wa nchi hajawahi kutoka kukemea. Leo mnaona mpaka mabalozi wana